Yanga kuvuna bilioni 4.7, Yanga ya kishua zaidi, Yanga ni balaa kubwa. E bwana, Yanga tayari ipo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwatoa Marumo Gallants ya Afrika Kusini wiki hii. Mabingwa hao wa Tanzania wamejihakikishia kiasi cha dola milioni 1 zaidi ya shilingi bilioni 2.4 kwa kutinga fainali, na kama itainyoosha USM Alger ya nchini Algeria watakayokutana nao kwenye fainali, basi Yanga itazoa dola milioni 2 ambazo ni zaidi ya bilioni 4.7 za Kitanzania. Fikiria Yanga. Kwanza fahamu, Yanga kuingia tu fainali wana uhakika wa kupata dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya bilioni 2.4. Hizo bilioni 2.4 ni kwa ajili ya zawadi ya mshindi wa pili. Hapo Yanga wana uhakika tayari, aidha awe mshindi wa kwanza au mshindi wa pili. Kwa hiyo mshindi wa pili anapata bilioni 2.4 na mshindi wa kwanza atapata dola milioni 2 ambazo ni zaidi ya bilioni 4.7 za Kitanzania. Kwa hiyo Yanga tayari wana uhakika wa mzigo mkubwa kweli kweli. Lakini kama unadhani Yanga itavuna kiasi hicho peke yake, basi pole yako, kwani kwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu wa pili mfululizo tayari wabebe hao wamejihakikishia zaidi ya shilingi milioni 700 kutoka kwa wadhamini wa ligi kuu, yani benki ya NBC na Azam Media. Azam inayodhamini matangazo ya ligi hiyo, bonasi yake kwa bingwa wa msimu ni zaidi ya shilingi milioni 500, huku NBC wanatoa zaidi ya shilingi milioni 100, ili hali wadhamini wakuu wa Yanga SportPesa inayoipa klabu hiyo zaidi ya bilioni 4 kwa mujibu wa mkataba walioingia nao mwaka jana kwenye thamani ya shilingi bilioni 12 kwa miaka mitatu, pia itawapa mabingwa hao shilingi milioni 150 kama bonus ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Yanga wakichukua ubingwa wanapata milioni 700 ambazo 500 kutoka kwa Azam, 100 wanapata kutoka NBC, lakini pia watapata shilingi milioni 150 kutoka kwa wadhamini wao kampuni ya SportPesa. Ukiachana na fedha hizo za ubingwa wa ligi kuu bara, kutinga hatua fainali ya CAF, Yanga pia ina uhakika wa kuvuta fedha dhamana kutoka kwenye mkataba ya SportPesa na ule wa Azam TV wa maudhui wa television ambao ni wa miaka 10 wenye thamani ya shilingi bilioni 41. Pia Yanga ipo nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup, na kwa mujibu wa mkataba wao na SportPesa, ikipenya hapo na kutinga fainali itakuwa na uhakika wa kuzoa shilingi milioni 75, na kama italibeba tena kombe hilo mara pili mfululizo itaondoka na shilingi milioni 112 kama bonus. Kwa hesabu za haraka, Yanga msimu huu itavuta zaidi ya shilingi bilioni 10 kupitia michuano iliyoshiriki ya ligi kuu bara, Azam Sport Federation kama itafika mbali na ilipo sasa na kutinga kuweka fainali ya CAF, mbali na bonus za fedha za mikataba iliyonayo kupitia Azam TV pamoja na SportPesa. Azam inaipa Yanga kila mwezi shilingi milioni 200 kupitia mkataba walioingia nao mwaka juzi ambao unatoa bonus ya shilingi milioni 44 kwa shilingi milioni 44 kwa miaka 10, shilingi bilioni 44 kwa miaka 10 kama Yanga ikimaliza bingwa au kushika nafasi ya pili katika ligi kuu, ikiwa na maana ya kubeba ubingwa huo msimu huu imejihakikishia tayari bonus ya shilingi bilioni 4.4. Mbali na SportPesa kutoka kiwango karibia hicho kwa mkataba wao wenye thamani ya shilingi bilioni 12 kwa mwaka, mbali na udhamini mwingine walionao kwa sasa ukiwemo wa kampuni wa GSM, Haya Jambo, maji ya afya, kiasi cha kuifanya klabu hiyo kuishi kishua. Kama umesahau ni kwamba Yanga imetinga fainali ya CAF kwa kuiondoa Marumo Gallants kwa jumla mabao 4-1 baada ya kushinda nyumbani mabao 2-0 kisha kushinda tena ugenini kwa mabao 2-1. Lakini ikiwa nusu fainali ya Azam Sport Federation ikivaana na Singida Big Stars Jumapili kwenye uwanja wa Liti Singida, kama Yanga itapenya mbele ya Singida inayoshiriki ligi kuu kwa msimu wa kwanza baada ya kupanda ligi kuu ikitumia jina la DTB, Yanga itakwaruzana na Azam iliyotangulia mapema fainali kwa kuinyoa Simba mabao 2-1 mechi iliyopigwa uwanja wa Nangwanda sijaona mjini Mtwara. Yanga imeingia fainali ya CAF ikiwa Yanga imetinga hatua fainali ya CAF ikiwa timu ya Tanzania tangu michuano hiyo ilipoasisiwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa michuano ya kombe la CAF iliyoanzishwa mwaka 1992 na aliyekuwa mfanyabiashara na mwanasiasa maarufu wa Nigeria Moshood Abiola, na lile kombe la washindi Afrika lililoanzishwa mwaka 1975 na kuwa kombe la shirikisho la mfumo wa sasa. Hata hivyo, Simba ilikuwa klabu ya kwanza kucheza fainali za michuano ya CAF mwaka 1963 ilipotandikwa mabao 2-0 na Stella Abidjan ya nchini Ivory Coast ikiwa nyumbani baada ya awali kutoka suluhu ugenini mjini Abidjan. Yanga itacheza fainali hizo na USM Alger waliowahi kukutana nao kwenye mechi za makundi za shirikisho Afrika mwaka 2018 na kila timu kushinda uwanja wa nyumbani. Yanga ilishinda 2-1 na kupasuka 2 na kupasuka 4-0 ugenini nchini huko Algeria kwenye mechi za kwanza. USM Alger ilipata nafasi hiyo kwa kuingoa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast kwa jumla mabao 2-0 baada ya kutoka suluhu ugenini na kushinda nyumbani idadi hiyo hiyo ya mabao, huku ikiwa na rekodi ya kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2015 na kufungwa na TP Mazembe ya nchini DR Congo. Kuhusu mafanikio ya Yanga kwa misimu miwili mfululizo, nyota wa zamani wa timu hiyo Boniface Ambani alisema siri kubwa kwa vijana wa Jangwani kufanya vizuri ni kutokana na ushirikiano mkubwa uliopo baina ya viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, jambo ambalo naamini litakuwa silaha nzuri kwao ya kuandika historia mpya nchini. Na mnukuu Boniface Ambani: kwanza nawapongeza Yanga kwa hatua kubwa na mafanikio waliofikia. Naamini morali iliyopo na kujitoa kwao itakuwa ni chachu ya kuchukua taji la Afrika, hivyo waendelee kupambana zaidi ya hapa, kwani nafasi wanayo kutokana na umoja walionao na uliojijengeka miongoni mwao, alisema Ambani aliyeichezea Yanga msimu wa mwaka 2009-2010 na kuibuka mfungaji bora wa bara 2008 akifunga mabao 18 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo mwananchi, huo ndio mzigo ambao Yanga wataukusanya kwa mwaka huu tu, kwa msimu huu tu Yanga wanatakiwa kukusanya shilingi bilioni 10. Hizo zinatokana na bonus mbalimbali ambazo wanazikusanya kutoka katika vyanzo vyao mbalimbali ambavyo vimetokana na mafanikio ambayo Yanga wameyapata. Ukiangalia hapo kuna Azam TV, kuna Sport Pesa, kuna kampuni ya Haya, kuna benki ya NBC, kuna kampuni ya maji ya afya, kuna kampuni nyingine ambazo Yanga wameingia nazo, nyingine nyingi kama UNICEF ambazo pia Yanga waliweza kusaini mkataba na kampuni hiyo ya UNICEF. Lakini pia Yanga wameweza kusaini makubaliano mbalimbali na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa inamiliki fedha nyingi. Hivyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine Yanga ni ngumu kuona Yanga inalialia njaa kulingana na kile ambacho wamekukusanya msimu huu. Lakini pia bado kuna wadhamini wa jezi, kampuni ya GSM nao wanamwaga mzigo Yanga. Tukisema Yanga wanaishi kishua zaidi, basi ya hatujakosea. Kila la heri wananchi katika mafanikio yenu.